Rufaa. Lakini ukiambatana na Yesu, Yesu atasahihisha makosa yote uliyoyafanya. Makosa yote uliyoyafanya. Ndio maana leo tunaona vibaka wanakuwa wachungaji wenye heshima
Yes.
Yes.
na maisha ya kifahari.
Amina.
Tunaona watu ambao walikuwa makahaba sasa hivi wana maisha mazuri, wanamwimbia Mungu. Tumeona watu ambao walikuwa wakutupwa kabisa, watu ambao walikuwa hawana faida kwa jamii, lakini leo hii wanakuwa tegemezi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni rufaa ya kweli.
Kabisa.
Amina.
Yesu Kristo ni rufaa ya kweli.
Yes.
Yesu Kristo ni rufaa ya kweli.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Ndio maana nakwambia hivi, Yesu Kristo ni lango.
Amina.
Amina.
Yesu Kristo ni lango la kweli.
Amen.
Amen.
We ambatana nalo, ng'ang'ania lango hilo, utakutana na njia ya uzima.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Naomba tusome Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka 14. Kwa sababu kuna mizigo amebeba.
Amen.
Maana mlango unaong'ang'ania ni mwembamba.
Ndio.
Ukiwa unabeba mizigo hauwezi kuingia.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ona sasa mlango ambao uendao upotovuni.
Yes.
Mlango uendao wapi?
Upotovuni.
Wa maisha haya.
Kwa uhuru.
Wanataka vitu waishi maisha ya Kikristo kwa uhuru.
Yeah.
Akimwabudu Mungu huko na kiburi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni mwimbaji lakini anajaa nini?
Ajisikia.
Ni mtumishi wa Mungu anajaa uzinzi, anajaa uzinzi. Watoto wa kiroho ndio michepuko wake.
Yes.
Unanielewa? Ina maana anaingia kwenye mlango ulio mpana
Amina.
Mpana.
upelekao kwa upotovuni.
Upotovuni. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wengi hawataki mlango mwembamba, wanataka mlango mpana.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanataka mlango mpana,
Pana.
Ndio.
na huo mlango mpana haukupeleki mbinguni
Yes.
Kabisa, yes.
wala kupeleke kwenye njia ya uzima, inakupeleka kwenye njia ya mauti.
Yes. Amina.
Amina.
Inakupeleka kwenye njia ya mauti.
Yes.
Yes.
Wewe ingia tu na dhambi zako sawa, lakini mauti inakusubiri.
Oh.
Kabisa.
Wewe ingia tu na kiburi sawa kanisani, mauti inakusubiri.
Yes.
Yes.
Haleluya. Ndio maana watu wanapata madhara kanisani na wanasema Mungu ameniacha.
Amen.
Amekuachaje? Umeingia kwenye mlango mpana.
Amina.
Lakini ungeingia kwenye mlango mwembamba, ungeacha kwanza mzigo wako na baadaye ukaingia.
Ukaingia. Basi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, sema toa mzigo, toa mzigo.
Toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukamtumikia Mungu vizuri ukiwa na mzigo. Ndio maana Biblia inasema kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, njooni kwangu nitawapumzisha.
Amina. Yes.